E bwana, mambo vipi? Karibu tena kwa chaneli ya Rom TV Live. Ni kwenye dondoo ya teknolojia muda huu. Of course, leo nataka nikuonyeshe namna gani ya kutumia Wi-Fi ambayo iko karibu nawe na bila kutumia password. Ni namna gani utaweza kuifungua Wi-Fi ambayo iko karibu na wewe bila kujua password ya hiyo Wi-Fi. Utakachokifanya mara nyingi simu zetu za smartphone, Wi-Fi iko hapa juu, una scroll down, unashikilia hii Wi-Fi, unafungua hivi, una turn on automatic. Wi-Fi yoyote ile ambayo uliwahi kujiunga nayo itafunguka automatic. Kwa mfano hii mimi sijawahi kujiunga, lakini ipo eneo hili ninalokaa, imejifungua yenyewe automatic. It means unakuta hii ambayo imejifungua automatic ilikuwa yule mwenye hiyo Wi-Fi hajaisave kuweka password. Kwa hiyo kama hajaweka password, automatic itakuja iunganike, manake pale kwenye eneo la password kutakuwa kumeseviwa none, it means hakuna password. Lakini kama kuna password, sasa jinsi ya kugundua kwamba hiyo password utaitoa vipi? Utakuwa cha kwanza umeseti hapa kwenye Wi-Fi preference hapa hivi, kwenye preference hapa kwenye Wi-Fi yako uta turn on, utakuja ubonyeze hapa kwenye turn on Wi-Fi automatically, hiyo Wi-Fi hiyo yenyewe ilipo hapo pa. Kwa hiyo ikitokea unaona hapa kwenye open network notification, maana yake pale Wi-Fi iliyopo karibu, kama ume turn on hivi vitu vitatu, hii kwenye turn on Wi-Fi automatically, lakini pia open network notification na auto switch to mobile data. Kama hii open network notification, Wi-Fi na hii turn on Wi-Fi automatically, kama umepita eneo ambalo lina Wi-Fi itakunotify hapa juu kwamba kuna Wi-Fi unaweza ukatumia free. Kwa hiyo utakachokifanya, hiyo Wi-Fi utakwenda utaangalia, je, ina password? Kama yule mtu alijisahau akawa amesave kama hii ambayo nimekuonyesha hapa, hii Tecno Pop 2, akaiacha ikiwa nane kwenye eneo la password ikiwa nane, utajikuta ina open automatic, unaanza kutumia. Lakini kama alikuwa amesave password, utakachotakiwa, unapaswa kukumbuka kwamba mtu yeyote pale akishakupa password ya Wi-Fi yake ukatumia, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unakwenda moja kwa moja kwenye history ya Wi-Fi, haufuti zile history ya network zote ambazo zipo hizi saved, uziache zikiwa saved. Kwa mfano mimi hapa nina saved network 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Hizo zote ni Wi-Fi ambazo niliwahi kutumia za watu ambazo nilizisave. Kwa hiyo mtu yeyote yule kati ya hawa, kwa kuwa nilisave, it means siku nikipata hiyo Wi-Fi tena inaji detect automatically na ninakuwa notified, alafu naanza kutumia. Hivyo basi unaweza ukaangalia ni namna gani unaweza kutumia Wi-Fi bure, kwa sababu tayari umesha seti hapa kwenye automatic. Lakini kumbuka wakati mwingine mwenye hiyo Wi-Fi anaweza akawa ameseti zile setting nyingine ambazo inaweza ikakufanya usiipate automatically kama umeisave, umebonyeza hapa kwenye turn on Wi-Fi automatically bila ile password. Unachotakiwa, unapaswa kujua kwamba either kuna zile setting nyingine yeye amezifanya za kuifanya password yake isionekane popote pale, mtu asiione. Kwa hiyo hauwezi kuwa shown ile password, hauwezi kuoneshwa pale, huwezi kuonyeshwa ile password kwa sababu yeye ni ameshajua kwamba anapaswa password yake isionekane akaiset. Sasa kama hivyo usije ukaona kwamba hiyo shughuli niliyokuambia haijafanya kazi halafu ukaja kusema sijui password mbona sijaiona. Unakuta mwingine huyo ambaye ndiyo umeipata Wi-Fi automatically imekuja, lakini ikakuomba password na ikashindikana na ikagoma kuonyesha ile password kwa sababu tayari yule amesha seti ile application ya Wi-Fi kwamba.
Password isionekane sehemu yoyote. Bye bye for now. Thank you.